The coronavirus pandemic has reached almost every country in the world. Its spread has left national economies and businesses counting the cost as governments struggle with new restriction measures to tackle the spread of the virus. Despite the development of new vaccines, many are still wondering what recovery could look like. This is the coronavirus consequences with Anthony Osundwa.
In December 2019, a new respiratory illness referred to as COVID-19 caused by a novel coronavirus was first detected in the central Chinese city of Wuhan. Within the first 5 weeks of the outbreak, tens of thousands of people were infected and more than 1,000 died. The outbreak has been categorized as a public health emergency by the World Health Organization. Not surprisingly, the virus is having economic impact throughout the world, and the major economic sectors in Kenya have not been spared. Traders have been forced to close their businesses, downgrade, or survive with losses or low income. Health measures imposed in Kenya, such as curfew, have left many businesses hurting, and this is the impact of COVID-19 on traders.
COVID-19 not only represents a worldwide public health emergency, but has become an international economic crisis that could surpass the global financial crisis of 2008 to 2009. Right now, containment and mitigation measures are necessary to limit the spread of the virus to save lives. Restrictions from the government of Kenya through the health ministry, such as social distancing and curfews, have affected several sectors, with the greatest losers being the beauty industry.
Pedicure ni usafi wa miguu. Tukisema kupaka makucha, kuosha na kusugua miguu yenye imepasuka, in full, hiyo ndio tunasema ni pedicure. Tukiongelea manicure ni urembo wa mikono. Tunaosha mikono, tunapaka cutex, tunarembesha. Wengine wanataka wabandike makucha ile mrefu mrefu, hiyo tunawabandikia. Alafu na hiyo nini, hiyo kwa jumla tunasema ni manicure.
A business person in the beauty industry does not work effectively with such restrictions such as social distancing. Such personnel are said to be suffering from the health measures, but all in all, they have to do whatever they can to earn a living. We met Gilbert Odhiambo, a beauty therapist in Bungoma Town Municipality Market.
Naitwa Gilbert Odhiambo. Mimi na deal na mambo na beauty. Tunarembesha, wengine wanataka wabandike makucha ile mrefu mrefu, hiyo tunawabandikia. Alafu na hiyo nini, hiyo kwa jumla tunasema ni manicure. Niko na miaka kama 3 kwa hii kazi ya. Sikuwa na lengo kwamba nitakuwa mtu wa beauty, lakini baada ya kumaliza course na nikaona kuna ile delay ya kupata kazi na nikaamua nifungue hii kazi ili nijishikilie kwa hali ya mapato, niwe nikipata kidogo nikijitayarisha kupata ile kazi nyingine.
Gilbert says life was not the same before the pandemic, but today they have to deal with the new way occasioned by the pandemic.
Yeah, nakumbuka vizuri nilipoanza hii kazi hapa, hii corona ilikuwa haijakuja na niliona mtiririko wa customer ilikuwa vema sana. Lakini tangu ilipoingia, hata kuna wakati tulifungiwa soko na ikawa hatufanyi kazi kwa muda. Hiyo ilipelekea tukakosa makastoma wengi, wengine pia walihama, hatuwaoni mahali walienda. Kwa jumla naweza sema hii corona, hili janga la corona limerudisha kazi yetu chini kabisa. Na wakati inapoa, wakati hii tunapoona inarudi chini, ndio tunaona ni kama sasa tumeanza kazi tena, tunawarudisha wale makastoma kwa polepole.
Hiyo imepelekea sasa mapato yetu imekuwa chini sana.
Father says working from the municipal market is challenging as they have no enough space to help them work effectively.
Ya sheria zote zenye ziliwekwa za corona tunajaribu kutii na tunazifuata, isipokuwa tu ni vile nilisema hii space ambayo tunapewa kama sasa kwa soko mahali nafanyia kazi hapa inatulimit. Tukisema ile social distance inakuwa ngumu kwa sababu hautaweka mbali ili hali wamekuja wakiwa wengi na room yako ni ndogo, hatutapata space ingine ya kuweka hawa makastoma, na kila mmoja anapokuja anakuwa na haraka ya kuhudumiwa. Unaposema wewe kaa mbali kwanza, ni kama unafukuza customer. Sasa hiyo pia ni changamoto kwetu, ila zile sheria ambazo ziliwekwa tumejaribu kuzilinda. Hata mimi mwenyewe unaponiona nikifanya kazi na make sure nimevaa mask, niko vema na niko na sanitizer. Customer wangu na make sure amekaa mahali pazuri, isipokuwa shida tu ni hiyo space.
Gilbert laments over the issue of licensing, saying it is a major challenge that must be addressed as it imposes stress on them because the rate of income is very low due to lack of enough customers.
Hapa tuko kwa soko na hii soko tumepewa spaces. Unapata ile space yenye umepimiwa hauwezi ukaongeza hata inch moja, ambapo ile space yenye tunatumia utapata ni space ndogo kabisa. Unakuwa na customer wengi, lakini sasa hiyo space inakulimit. Kuna issue nyingine ya tatu, kuna malipo inafaa tulipe serikali, kuna ushuru, kuna nini. Kuna wakati mwingine kazi inarudi chini mpaka hata hiyo ushuru inakuwa ngumu kulipa, lakini ni sheria imewekwa ambapo ukikosa kuilipa unapata unaweza fungiwa hata kazi yako.
Gilbert says the county government of Bungoma should provide with them enough water for hand washing and sanitizers for visitors who tend to visit them at the municipal market.
Kwa sisi wanaofanya kwa soko ya municipality hapa Bungoma, ningependa kama ingekuwa poa, kuna wakati walikuwa wameleta ile maji watu wananawa kwenye geti, wanapoingia soko wananawa, lakini ilifikia mahali huo mtindo ukafifia. Ningependa wao wakianza kitu wasisitize na imaanishwe, watu wazingatie hiyo sheria na tuwe na wale watu ambao wamewekwa hapo kulinda hiyo sheria ili ionekana ikiendelea mbele.
He also urges other business personnel to accept the situation, come up with a new way of dealing with the situation, and follow the rules given by the Ministry of Health.
Alafu sisi wenye biashara hapa hivi, niseme labda soko ni space imekosa, lakini kama tungekuwa na utaratibu, watu wangepewa space ya kutosha ili tuweze kuangalia mambo ya social distance kwa makazi yetu, ili tunapojenga tuwe tunazingatia ni kulingana na ile idadi ya makastoma ambao tunapata, tungepata space ya kutosha ili ile social distance tuweze kuweka tunapofanya biashara zetu.
Reporting for Maisha Prime News, Maisha Television, I'm Anthony Osundwa.